Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi ili na mimi nichangie. Ndugu Mwenyekiti, serikali kama serikali haina makosa. Serikali ita pesa, lakini wafanyakazi wa serikali. Mfano natolea wazi kabisa miradi ya maji wilaya Nkasi. Serikali inapeleka pesa, ukiuliza kule pesa zinakwenda Namanyere, zipo pesa za kutosha. Cha ajabu ukimuuliza mkurugenzi, mhandisi wa maji wa mkoa, mhandisi wa maji wa wilaya, TAKUKURU na kila kitu, pesa zinakuja, lakini hizo pesa zinarudi wizarani. Wanafanya mikakati, wanapo wazabuni ambao hawana uwezo. Mzabuni uwezo wake lisensi yake 750 bilioni, anapewa mradi wa bilioni 7. Unakuta tumemwambia juzi juzi sisi mradi wa maji Namanyere Mfili, mradi uko chini ya kiwango, tumeziwia pesa silipo mkandarasi kwa ushahidi kabisa, tumeleta taarifa, lakini cha ajabu amelipa 320 milioni bila mkurugenzi wa Namanyere kufahamu. Baada ya muda wa siku mbili tu, yule msimamizi wa mradi, mfanyakazi wa serikali, meneja wa mradi ametoa notisi ya kustaafu kazi. Inaonyesha wizi wa hali ya juu, mkakati mnyororo unatoka wizarani. Juzi tena jana tuna Manyere kenda mkandarasi ambaye aliiba 200 milioni Namanyere na kitu chochote hakionekani. Anataka kupewa tena mradi wa maji Namanyere Kirando. Anasema mimi ndio mpeni huo mradi kwa sababu tutamkata zile milioni 200, wakati milioni 200, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata chembe ya kazi haikuonekana. Nilizungumza hapa bungeni kwa uchungu wa hali ya juu. Hizi pesa inakuwa tunakusanya, serikali inakusanya kwa hali ya juu, lakini bado wizi. Rais Magufuli anajitahidi kukusanya pesa, lakini bado wezi hawaogopi. Wakaone mfano Namanyere, mambo ya maji, miradi ya maji inavyoibiwa. Ni uchungu wa hali ya juu. Kodi ya wananchi inaibiwa 800 milioni, 300 milioni, bilioni 1 mradi wa maji Namanyere, lakini hakuna chochote kilichofanyika. Ukiuliza tunamiziwa malipo, malipo yanalipwa kutoka wizarani moja kwa moja. Ndio kuna mafisadi wizarani huko, hawana uchungu na nchi wala hawaogopi kuiba katika nchi hii. Tuchunguze na miradi ya gesi. Mheshimiwa, East African Africa na Songas wanatuibia kwenye miradi ya gesi. Miradi ya gesi tunaibiwa kuliko makenikia ya dhahabu. Hatuna faida na gesi, tunaibiwa. TPDC inakopa pesa lakini asilimia yake ndogo. Sijui wa ndugu zangu hao wasomi, wana sheria, mikataba wanaandika wanakuwa wapi? Tunaibiwa mchana kweupe, wala mikataba haitiwi usiku, mchana saa 3 asubuhi ofisi ziko wazi, lakini tunaibiwa. Nchi tukikusanya pesa hazionekani kwa sababu mafisadi bado wapo. Hawa mafisadi nishazungumza kila mara. Hawa mafisadi ndugu zangu, tuwe kama Korea, tuwe kama China, wataogopa. Wizi uko pale pale, nguvu zote hela tunakusanya, lakini wizi uko pale pale. Chunguza mwenyewe. EFD mashine kila sehemu mnakusanya pesa. Ziko wapi? Ziko wapi? Kama mafisadi bado mapanya wapo katika serikali. Kwa nini tunaoneana huruma? Tusiseme ukweli. Tuwe na uchungu. Maana yake haiwezekani miradi ya hela inakuja. Kama ile yangu ndugu zangu, serikali siwezi kuilaumu. Hela zinakuja, zinatiririka hela, lakini hakuna chochote kinachoonekana. Namanyere hamna maji, hela zimekuja hamna maji. Hamna maboma toa maji. Wizi uko pale pale. Sasa tutafika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kufika. Nataka serikali ichunguze miradi yote ya maji. TAKUKURU nampigia simu, TAKUKURU ishaandika ripoti yote mpaka imefika kwa mkuu wa TAKUKURU, lakini hakuna kitu hatua inachukuliwa. Tunalindana ndugu zangu, tunalindana mnyororo, tunalindana. Umeme wa REA Sumbawanga miji 5, miji imeongezeka. Leo viwanda vya Sumbawanga, tunasema nchi ya viwanda. Ndugu zangu, viwanda namna gani umeme hautoshi? Leo viwanda vya kusaga tu na Sumbawanga mjini vinafungwa, vinasimama kwa sababu umeme hauna nguvu, umeme hautoshi. Kiwanda cha kusaga unga kikubwa Sumbawanga kinashindwa. Leo ndugu zangu, tunasema uchumi wa viwanda. Tumuinue mkulima. Asilimia 75 ni wakulima. Mkulima gani atalima mahindi mwaka kesho au mwaka huu, wakati mahindi yameshindwa kuuzikana? Tumezungumza, lakini waziri anatujibu kama vile yeye hana habari, hana uchungu na wakulima. Mkulima hatawezi kununua mbolea wala hawezi kulima mwaka huu. Mahindi yameshindikana kwa kuuza. Tunazungumza kila siku mtu auze, mnasema asaga apeleke unga. Watu wengine wanataka kula dona, wengine wanataka kula kande. Utamlazimisha mtu kula sembe? Kwa hiyo naomba ndugu zangu, waone ni wakulima ndio wapiga kura. Asilimia 75 sema kazi ni wakulima shamba, na atalima shamba sasa.
Kazi ya ajira hapati. Kwenda shambani mnamnyanyasa mkulima. Mbona nyie mishahara yenu mnatumia mnavyotaka?
Una akili?
Mnanyoa pombe, mnaongeza wake, hakuna mtu anawauliza. Lakini mkulima akilima hukumsaidia kupanda, hakumsaidia kupalilia, hukumsaidia kuvuna, akivuna unampa masharti ya kiajabu ajabu. Kwa nini? Kwa nini unampa masharti mkulima wakati hukumsaidia kulima? Ndugu zangu, hakuna kazi ngumu kama kilimo. Mvua isipokuja hapati kitu. Mbolea unamuuzia kwa hela. Sasa ndugu zangu, tutakwenda tutafika? Nyie mnapata posho hapa, mnaingia mwenye mabaa, hakuna mtu anawauliza. Lazima tuwaonee huruma wakulima wetu.
Yaani una akili wewe?
Wauze mahindi, hawana cha kuuza katika mkoa wa Rukwa. Mnaona wivu akiuza mahindi ajenge nyumba ya bati. Kitu cha ajabu kabisa. Hatuwezi tukakutana na waziri sijui tukakutana na walima mahindi, tuambizane hapa hapa ukweli, wananchi wajue kama mwaka kesho njaa itakuja kwa sababu nyie mmeshindwa kununua mahindi na mkulima hana hela kununua pembejeo wala hana uwezo wa kulima. Tusianze kutafutana mchawi hapa. Mchawi ni nyie kwa sababu mmezuia kuuza mahindi. Leo Zambia wanauza mahindi mpaka 20,000 wanaingiza kule sehemu za Matai, Kalambo. Wanauza mahindi wanavyotaka. Sisi tunazuia mahindi. Kulikuwa na njaa Kenya, kuna njaa tunasikia DRC Congo, kuna njaa Sudan. Kwa nini tunapeka mahindi? Ndugu zangu, kama sija jana kazungumza jamaa mmoja hapa kuhusu rais, kuhusu tenda. Ndugu zangu, wapi rais anatoa tenda? Mimi nimeshangaa, toa ushahidi. Unasema kwamba rais anampa rafiki yake au ni kampuni yake, toa ushahidi. Mimi naomba mwenyekiti aliyesema jana answers ipo, atoe ushahidi kama rais anahusika na kutoa tenda ya uwanja wa ndege wa Geita, na kama rais ni rafiki yake atoe ushahidi. Sio kwenye bunge hapa kuropoka kuhusu rais, ni makosa hali ya juu. Huna kuzungumza, kaa, weka akiba maneno. Sio unakuja hapa bungeni unaropoka wewe unavyotaka kwa sababu ni bunge. Hapana. Toa ushahidi, kamati ya madini ikuite, utoe ushahidi. Kama kutoa ushahidi uchukuliwe hatua za kinidhamu. Huyu anazungumza kuhusu rais. Rais ana makosa gani? Rais vitanda vya Muhimbili kuchukua hela kapeleka vitanda vya Muhimbili kule Dar es Salaam. Ni kanda ya ziwa kule Muhimbili. Ni kanda ya ziwa. Amejenga flyover Dar es Salaam, anajenga flyover Dar es Salaam. Ni kanda ya ziwa Dar es Salaam. Ni kanda ya ziwa. Kule Dar es Salaam flyover ni kanda ya ziwa. Ndugu zangu, tuwe tunaweka akiba maneno. Sio unafika unazungumza unabwata kama huko Manzese. Hapa sio Manzese. Mimi naambia ukweli. Utoe ushahidi. Mimi nashangaa. Waziri anasema anaropoka kuhusu rais, hakuna mtu alisema, tukakaa kimya kama tuwapumbaza. Mimi nasema nashauri mheshimiwa waziri atoe ushahidi kamili kama rais alihusika na tenda. Mimi nashukuru serikali. Walikuwa na nchi zangu wakazobu hawaoni gari, mwaka huu wanaona gari. Tangu uhuru hawajaona gari, imepewa hela wanaona gari. Nikose kushukuru serikali. Barabara imekwisha lami toka Tunduma mpaka Kibaoni, hii kupitia na Manyele. Sijashukuru serikali. Serikali inafanya kazi ndugu zangu. Tatizo ni wasimamizi wanakula hela kama watu wa maji. Kuna wizi mkubwa kila wilaya, kila mkoa, tena unahusika ni wizarani moja kwa moja. Nataka mfuatilie, wala sina utani na hili. Na mimi nimesema rais sio kuja na Manyele, tawasema aondoke na wafanyakazi ambao wanakula hela katika wilaya ya Nkasi wakiongoza idara ya maji. Haiwezekani hela inafika na Manyele inarudi Dar es Salaam, wanagawana kandarasi. Wanapa kandarasi na briefcase, hawana uwezo. Hata tipa hana, wala mashine hana. Unampa tenda milioni 500 600 kwa sababu mjomba wako au shangazi yako. Hilo haliwezekani. Asante sana mheshimiwa mwenyekiti.